Provoke Mungu anaamua kukutembelea. Sema amina. Yaani unafanya kitu katika hali unazozipitia, hata kama Mungu alikuwa anangojea lile neno ambalo linasema kwa kitambo kidogo nilikuacha. Haleluya. Unajua kuna neno linasema kwa kitambo kidogo nilikuacha. Amen. Hiyo ni kusema kuna wakati Mungu anakuacha intentionally. Anajua kile unapitia, lakini anasema wait, I'll come but not now. Praise the name of Jesus. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mkisha kuvumilia, mkiyatenda mapenzi ya Mungu, yeye ajaye atakuja. Now divine visitation can be provoked. Mungu akuje kabla ya wakati aliyokuwa amepanga kuja. Sema amen. And because of time, I want to speak about three things, how to provoke divine visitation. Praise the name of Jesus. Number one, you provoke divine visitation by praise and worship during your hard times. By praise and worship during your hard times, you can provoke divine visitation. And I want us to read in the Bible, in the book of Acts of Apostles, chapter number 16, verses 25 and 26. Acts of Apostles, chapter number 16, verses 25 and 26. Are we there? But about midnight, as Paul and Silas were praying and singing hymns of praise to God, and the other prisoners were listening to them. Praise the name of Jesus. Other prisoners were listening to them. But for them, they were praying and praising God with hymns, with songs. Yet they are in prison. Wamefungwa, wako jela, wanangojea kuangamizwa. Lakini usiku wa manane, saa 6 usiku katikati, wako kwenye sifa na kuomba. Praise the name of Jesus. Suddenly there was a great earthquake, so that the very foundation of the prison was shaken. And at once all the doors were opened, and everyone's shackles were unfastened. Praise the name of Jesus. Can we have it in Kiswahili? Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sema vifungo vikalegezwa. Kuna vifungo ambavyo havilegei mpaka umeamua kuignore shida zako, ukaamua kuimba kwa katikati ya shida. Hallelujah. Paulo ndio walikuwa wanaomba, lakini there was something else they added to their prayers. Tell your neighbor, add praise to your prayers. Hiyo inamprovoke Mungu. Kuimba wakati wa shida, it shows that you have confidence in God that he will still visit you in your troubles. Hallelujah. Kuimba katikati ya shida. Haiwezekani mtu akaimba eti unakuta mtu amefiwa anaimba, unakuta mtu amefungiwa nyumba anaimba, unakuta mtu amelala njaa anaimba, unakuta mtu hana school fees anaimba. Si wengi wanawezaga kuimba. Wengi hubaki kwenye kusononeka, wengi hubaki kwenye mawazo, wengi hubaki kwenye kulia. Lakini Biblia inasema panapo usiku wa manane, it was strategic hour to provoke divine visitation. Hayakuwa masaa ya kawaida. Paulo na Sila walijua ni kweli tumefungwa, tuko kwenye shida, lakini Bwana anaweza kufanya kitu. Tumuimbie Bwana. Mwambie mwenzako, inua nyimbo za sifa. Praise the name of Jesus. Saa ile unapitia kwenye stress, saa ile unasikia ya kwamba wewe mwenyewe unachoka, saa ile unajiuliza hizi shida zitaisha lini, kuna uwezekano wa kukatiza hizo shida kwa kuanza kuimba nyimbo za sifa. Praise the name of Jesus. Sio rahisi, ni kweli, lakini ukiamua kuifanya. Sio rahisi kuimba wakati unaona shida zimekukondolea macho, lakini ukifanya maamuzi ya kuziimba hizo nyimbo.
Haleluya. Sio jambo jepesi, lakini ukikusudia moyoni useme hapana, kwani Mungu wangu nimemwamini kwa ajili ya mambo mazuri tu. Sikia, wakati Ayubu alikuwa anapitia shida na mke wake akamwambia mtukane Mungu ufe, alimuuliza mke wake, kwani tutapokea yaliyo mazuri tu kutoka kwa Mungu, yakija mabaya Mungu si Mungu? Hapana. Sikia nikwambie, when you want to provoke the attention of God in your problems, sing songs. Hallelujah. When you want to provoke God's attention, sing songs in your troubles. Imba, inuka uanze kuimba. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Shetani upande ule anashangaa, huyu mtu anaimbaje na vile anapitia dhiki? Naye Mungu anakucheki, anasema, so my son, my daughter can still sing for me when passing through this situation. You provoke divine attention. Jana tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 22. Can we read it? Second Chronicles chapter number 22, 20, 22. I want to get to the next point. I must provoke my divine visitation this month. Tell your neighbor, make this month your singing month. Hallelujah. Fanya uwe ni mwezi wako wa kuimba. You know people sing when they come to church. Watu wengi wanamwabudugi Mungu akija kanisani. Yaani Mungu anakaga bila nyimbo za sifa, angoje Sunday ama angoje ibada. Wakati wewe unakula asubuhi na unakula mchana na unakula jioni, lakini Mungu umemwekea nyimbo Sunday. God, let's meet on Sunday. Sing to God songs. Provoke that door that is refusing you to pass. It will open the moment you begin to sing. Biblia inasema walipokuwa wanaimba, mara kukawa na tetemeko. Sababisha tetemeko katika ulimwengu wa roho wa maisha yako. Mwambie mwenzako, sababisha tetemeko. Huenda haikutatetemeka asili, maana hujawekwa minyororo ya asili, lakini katika ulimwengu wa roho mambo yatatetemeka, yataachia, utakuwa na njia ya kupita. Mambo ambayo yameshindikana yatawezekana, sababu umemsifu Bwana. Hallelujah. Let me prophesy over your life. The moment you begin to praise God, it will attract his divine visitation. Oh my God. Watu wamezoea kumwimbia Mungu Jumapili. Fanya mtindo kuimba katikati ya wiki. Fanya mtindo kuimba katikati ya wiki. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hata kama hajatenda, mwambie ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema na saa hiyo unapitia shida. Ametenda mema na saa hiyo benki na kukimbiza mbio inakwambia uko na arrears za mkopo. Ametenda mema na saa hiyo hujui watoto watalipiwa nini school fees. Saa hiyo unaimba ametenda mema, Mungu anasema na kuangalia. Unaweza imba nimetenda mema na sijatenda, na haja kutenda. Una provoke divine visitation. Hata kama alikuwa asikuje, anakuja maana umeimba. Hallelujah. Paulo na Sila walikuwa wamefungwa minyororo, wanangoja hukumu, lakini Mungu akaja usiku. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kuna kitu ninasikia hapo nyuma, lakini ngoja tusome hapa. Nao walipoanza kuimba na kusifu, sema walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Walipoanza tu kuimba, this one is not possible. Tell your neighbor, this one can never work. It can only work when there is divine visitation. Inawezekanaje uende uwanja wa vita, watu wameshika mikuki, watu wameshika mabunduki, alafu unaanza kusifu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwe. Alafu saa hiyo uko mbele ya maadui wameshika mikuki na mishale. Biblia inasema walipoanza kuimba, Bwana akaachilia wavizi.
Waviziao, wakaanza kushambulia kambi, watu wakapigwa, wengine wanaimba. Haleluya! Na hii mbinu ilitoka kwa Mungu. Wakati Jehoshafati waliomba, nabii akaja akamwambia, vita si vyenu, ni vya Bwana. Peleka watu wakaimbe uwanjani mwa vita. Peleka watu wakaimbe kwenye uwanja wa vita. Vipi hivyo? That one is to tell you, when you want to provoke divine visitation, lazima ufanye mambo ambayo si ya kawaida. Lazima ufanye mambo ambayo watu hawataelewa. Hallelujah. May the Lord reveal to you what you are supposed to do to provoke divine visitation. Bwana akupatie divine direction. Hawa waliambiwa waimbe. Mungu akupatie kitu cha kufanya, akajiletea utukufu kwenye maisha yako. Praise the name of Jesus. Can we go? I am hearing something. Can we go back chapter number 16, verses 25 and 26? Let's read 27 if there is such a verse. Kuna kitu nasikia hapo. What happened? Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Mstari unaofuatia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa hapa. Ngoja sasa nikwambie kitu ambacho nimesikia hapo. Amen. Wakati Paulo walikuwa wamefungwa na minyororo, ilipokatika, sema ilipokatika, na haijakatwa na mtu, imekatika yenyewe na kumetetemeka. Paulo na Sila wakapata ujasiri usio wa kawaida, wakaambia, na kama Bwana amekata minyororo, atashindwa tu kutuzuia tusiuawe. Hatuendi mahali, tunakaa hapa hapa gerezani, wacha waje watukute, wajue sisi ni kina nani. Haleluya. Tunatetewa na mbingu, minyororo imekatika yenyewe, hatuendi mahali. We unipate vizuri au unaniangalia kana kwamba unipate vizuri? Minyororo imekatika. Unajua watu wasiojielewa, minyororo ingekatika wangechomoka, maana wamepata opportunity ya kukimbia, lakini hawa minyororo ipokatika wakajua ndio wakati wa kuonyesha watu uweza wetu, uweza wa Mungu wetu. Haleluya. Sikia nikwambie jambo, Mungu akutendee jambo ambalo litahitaji badala ya kukimbia uende kwa maadui waseme huyu ndiye Mungu tunataka, huyu mtu ambaye anaokoa watu, huyu Mungu ambaye anafungua milango hata mahali makufuli yamewekwa, hata mahali wamefungwa na uchawi, huyu ndiye Mungu tunayetaka. Biblia inasema kesho yake asubuhi wakubwa walipokuja, badala ya kuwahukumu hawa watu waliipokea neema. Mapito unayoyapitia, ukimwimbia Bwana akishuka atawageuza waliokuwa kinyume na wewe. Somebody shout, it is my time of visitation. Hey, ni majira ya kutembelewa kwangu na Bwana. Point number 2, provoking divine visitation. Point number 2. Hallelujah. Persistent. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Let me not write, don't write persistent first. Position yourself. Positioning yourself in a point of expectation. Positioning yourself in a point of expectation. Hiyo point niligusa jana nikipita, lakini nataka sasa nikupeleke ndani kidogo. Luke 19:1 up to verse 5. Luke 19 verses 1. Luke 19 verses. Na alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Tuende mstari unafuatia. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Mstari unafuatia. Sema naye ni tajiri. Haleluya. So si mtu ambaye ana shida za pesa, tena ana jina mkubwa. Mtu mkubwa mwenye cheo. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Alikuwa na challenge zake. Alisikia habari za Yesu. Unajua Daudi wakati mmoja alimwambia Bwana Mungu, Tumesikia matendo yako, vile ulitenda kwa baba zetu, vile uliwaridhisha kwa uwezo wako, vile ulipiga maadui zao mbele yao. E Bwana, tunataka tuone kwa macho. Hallelujah. There is a time that you reach, you don't want to hear how God visits others. You want him to visit you. There is a time you also need a testimony. Other people are testifying. May the Lord visit you this month and give you your own testimony. Mungu akutembelee wewe, akupatie ushuhuda wako. Zakayo alikuwa mtu mkubwa tajiri, na alitamani siku moja akutane na Mungu, akutane na Yesu, aone ni mtu wa namna gani. Nasikiaga matendo yake, nasikiaga miujiza, nataka nikutane na huyu Yesu. Lakini wakati mmoja kukawa na nafasi ya kumuona, lakini kukawa pia na changamoto ya kumuona. Haleluya. Nafasi ya kumuona ipo, lakini changamoto ipo pia. Yeye ni mtu mfupi sana. Sasa akiwa katikati ya watu haezi muona Yesu. So immediately Zakayo akapata revelation. Sema akapata revelation. Akajua hawa watu wote wako hapa hawana kiu kama ile niko nayo ya kumuona Yesu. Hawa watu hawajui nimetafuta kumuona huyu mtu kuanzia lini. So Zakayo mara moja akapata revelation. Akajua Yesu si unapitia hii njia, naenda kujiposition huko mbele juu ya mti. Hello. Tell your neighbor, position yourself for expectation. Ndio maana nilisema kuna watu you will never meet God, because when you come to church, you don't come with expectation. You come to service. Badala uje na matarajio, wewe unakujaga ibada. Na ndio maana hakutembelei, maana hukuja na matarajio ya kukutembelewa. Haukuwa umejipanga. This is how I'm going to position myself. This is what I am going to do. Today I must attract attention. Hallelujah. Unajua leo hii ukitaka kila mtu akuone sokoni unaweza fanya hivyo. Hallelujah. How can you do it? Ukitaka mtu akuone kila mtu sokoni, kila mtu pale sokoni akuone, utafanyaje? Ukienda umevaa smart zaidi, haizi watu hawatakuona. Utaonekana tu na wale ambao mnapishana nao. Praise the name of Jesus. Ukienda umevaa mtindo fani fani, watu hawatakuona. Praise the name of Jesus. Lakini kuna kitu unaweza fanya leo. Kwa mfano tu nikupatie mfano miwili. Kitu cha kwanza, unaweza ingia pale katikati ya soko, ukaamua kujifanya mwenda wazimu. Mara moja tu kama katikati ya soko, kila mtu atageuka kuona nani huyu anafanya hivyo. Ukiona bado wote hawajaona, wewe si ni attention unatafuta? Si unatafuta attention? So why don't you know how to provoke divine attention? Haya, number 2, unaweza enda pale sokoni, pale kwenye nguzo ya umeme ile iko pale katikati, uamue kupanda hiyo nguzo ya umeme, uanze kupanda tu, ujivute tu juu ya umeme, ujivute tu, ujivute tu, ujivute tu. Kila mtu unajua ukipanda mrashi ya pale, ukipanda ile miti iko pale, watu hawatakuwa na attention. Lakini unapanda nguzo ya umeme. Hey, kila mtu what's happening? What's happening? You are provoking an attention. So Zakayo alijua mimi ni mheshimiwa. Kuna vitu ambavyo hata nikifanya watu wananijua ni mheshimiwa. Nahitaji kufanya kitu si cha kawaida, ili ya kwamba hata Yesu mwenyewe atatambua mimi ninahitaji anione. Zakayo akasonga mbele, akaenda na utajiri wake na heshima yake na cheo chake, akapanda juu ya mkuyu. Mzee mwenye heshima amekaa juu ya mti, anangoja Yesu apitie. Na because it was a divine positioning, it was a position with expectation, it was a position with an agenda. Wakati Yesu alifika pale, hakuna mtu alimwambia Yesu tazama juu. Alipofika pale, Yesu alijipata na tazama juu, because somebody was provoking Jesus. Somebody was provoking an attention. Kuna mtu alikuwa anafanya kitu katika ulimwengu wa roho cha kuathiri psychology ya Yesu. Akifika pale chini ya mkuyu, Yesu akaangalia juu, akamwambia Zakayo, shuka, Maana leo imenipasa, si unione tu, naja kwako nyumbani, twende nyumbani. Haleluya! Mwambie mwenzako jiweke kwa nafasi itakayomvuta Yesu kwako. Praise the name of Jesus. Wache kukaa kwenye nafasi za watu. Shida ya watu ni kwamba mnakuja kanisani kama washirika, hauji kanisani kama mshirika. Shida ya watu ni kwamba unatembea na watu kama kundi, hautembei na watu kama mtu binafsi. So mawazo ya wengi yanakubeba, maamuzi ya wengi yanakuwa ni yako. Let me tell you, don't walk this life with majority opinion. Have your own opinion about God. Praise the name of Jesus. Hata wakati watu wanasema twendeni hivi, angalia, uliza nafsi yako, uliza dhamiri yako, uliza Roho wa Bwana, kulingana na mahitaji yangu, nikienda hivi utanikuta, utakuja? Nikienda hivi utakuja? Haleluya. Ndio ujiposition mahali ambapo hata watu wakiangalia wanauliza, kweli huyu mtu anaelewa kile anafanya? Because mimi ninaamini ya kwamba wakati Zakayo alikuwa juu ya mti, tayari kuna watu walikuwa wameshaanza kucheka. Angalieni mzee aise. Watu siku hizi ni kama akili zinawaenda mbio sana. Yaani mzee mzima yuko juu ya mti pale. Na hawajiambia kwamba Yesu anaelekea huko huko. Sasa wakati barabara iligeuka, ikaacha kwenda kule ilikuwa inaenda, ikaanza kuelekea kwa Zakayo, ndio walisema huyu bwana alikuwa amepiga mahesabu huyu. Huyu bwana mahesabu yake hakukosea. Haleluya. Mwambie mwenzako, attract divine visitation by positioning yourself. Wache kukaa mahali watu wengi wanakaa. Saa ingine ni vizuri kujiondoa katikati ya watu. Hata uende kanisani ushinde hapo mwenyewe. Hata uende saa ingine kichakani, ukalale chini ya mti mahali uombe, uombe, uombe. Wachungi wanapita huko na ng'ombe zao. Wanashindwa sasa, huyu mtu amekosa nyumba, amekuja kulala chini ya mti. Hapana, si nyumba umekosa. Umeenda kujiposition ili uprovoke divine visitation. Wewe haja ulio nayo ni kutembelewa, na kabla hujatembelewa bado hauna amani ya roho. Praise the name of Jesus. Mwambie mwenzako usitulie mpaka utembelewe. Mwambie usitulie mpaka utembelewe. Praise the name of Jesus. And the last point for today, serving God despite persistent challenges. Serving God despite persistent challenges. Kumtumikia Mungu bila kujali changamoto ambazo zinakusukuma bila kukoma. Haleluya. Unajua kuna changamoto zinakataliaga kwa mtu. Unaomba haziendi, unafunga haziendi, unatoa haziendi, ziko pale, zinakuvunja moyo, zinakukatisha tamaa, zinakuchosha, zinakufanya mpaka ulize maswali. Hivi kweli Mungu bado ananikumbuka? Hivi kweli Mungu bado ana mpango na mimi? Hivi kweli kile kitabu kinasema najua mawazo ninayokuwazia, huo mstari pia unafanya kazi juu ya maisha yangu? Hivi kweli ule mstari unasema Bwana ameyachora maisha yangu kiganjani kwa mkono wake? Hivi huo mstari unafanya kazi juu ya maisha yangu? Hivi Biblia inasema majira yaliyokubalika nitatembelewa, bado nitatembelewa. Yaani unapitia changamoto ambazo haziishi, lakini nikwambie, ukitaka kuprovoke divine visitation, endelea kutumika bila kujali kwamba kuna shida unapitia. Luke chapter number 1 verses 5. Luke chapter number 1 verses 5. Yes, Lord Jesus, we must provoke. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na wazamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Tuone mstari unafuatia. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Yaani hawa ni watu watakatifu, watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, hawana lawama yoyote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri. Mwambie mwenzako kuendelea. Praise the name of Jesus. Wakiendelea katika kuzishika amri za Bwana. Kile kitu shetani hufanya, na ndio maana uhakikisha anakushindilia majaribu, anakushindilia changamoto, anatakaga akukatize mwendo. Ndio maana Paulo anasema mwendo nimekamilisha, imani nimeishika. Praise the name of Jesus. Mwambie mwenzako usikubali kukatizwa mwendo. Haleluya. Hata saa ile changamoto zimewaka, sema bado naenda ushirika. Hata saa ile changamoto zimewaka, sema bado nitamtolea Bwana. Hata saa ile hakuna matumaini, sema ibada ninaenda. Ni kweli kuna shida. Ni kweli watu wanaulizana, huyu anamuomba Mungu gani? Mbona huyu mama ni muombaji? Tunamsikiaga kwa ploti anaomba, lakini landlord akija, yeye ndiye wa kwanza kufungiwa nyumba. Oh, ukiangalia watoto wake ndio wanakunywa chai rangi. Oh, ukiangalia watoto wake ndio wameishiwa na uniform, lakini kanisani ndiye namba 1 kufika ibada Jumapili. Halo, nakwambia mtu kama huyo mupatie muda kidogo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 37, muangalie mwenye haki vizuri sana, njia yake itang'aa kung'aa tu. Muangalie mtu mwenye haki. Leo anaweza kuwa kwenye changamoto, leo anaweza kuwa haangaliki, leo anaweza kuwa hana chochote cha kuonyesha, lakini muangalie sana hatua zake mwenye haki. Maana sikia nikwambie, hakuna aliyemtumainia Bwana akaibika. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Daudi anasema ya kwamba, kani? Just go there. Daudi anasema ya kwamba nalikuwa mdogo, sasa mimi ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana amefanya nini? Amefanya nini? Sasa hawa watu wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Tuendelee. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Wana changamoto. Elizabeti ni tasa, na hata kama sasa utasa ukiondoka, ni wazee mno. Elizabeti amevukisha muda wa kubeba mtoto. Lakini hata hivyo Biblia inatoa ushuhuda wao ya kwamba leo hii hawa watu hawachi kufanya kile Mungu amepanga kifanywe. Tena mstari unafuatia. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. Zamu yake mbele za nani? Ni mzee, ni mwenye haki, ni tasa, hawana mtoto, lakini hawachi kumtumikia Mungu. Tuendelee. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukiza uvumba. Mstari wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Mstari wa 12. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Tuendelee. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Haleluya. Mwambie mwenzako, ukiendelea kutumika bila kuziangalia changamoto, malaika atakutembelea, Mungu atakutembelea. This was a divine visitation. Aliingia kwenye zamu, Mungu akaangalia uaminifu wake. Imagine leo ni watu wangapi walianza vizuri na Mungu, maana walikuwa na matarajio, lakini miaka ilivyoendelea wakaona hamna majibu, wakaanza kujichanganya. Wengine wakatoka kanisani wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wakatoka kanisani wakaenda kwa wapiga ramli. Lakini Zakaria na mkewe Walikuwa ni wa uzao wa ukuhani, walimgoja Bwana hata uzeeni bila mtoto, wakiendelea kutumika. Oh my God, by serving persistently you provoke divine visitation. Kwa kumtumikia Mungu bila kuiangalia matatizo, kwa kumtumikia Mungu bila kuziangalia shida ambazo zimekaa kana kwamba zimemea kwako. Sikia nikwambie, Biblia inasema kila pando ambalo Bwana hakulipanda litang'olewa kwa mizizi. Mwana wa Mungu, sikiza nikwambie, continue serving God. Very soon you are going to attract divine visitation. Very soon there is going to be a turnaround. Wakati aliingia kule akatokewa na malaika. Sikia nikwambie, malaika hata kutokea nyumbani ukiwa umekata tamaa. Acha kukaa nyumbani ungojee kuja kutiwa moyo. Acha kukaa nyumbani ungojee kuja kuambiwa dada, usikate tamaa. Piga moyo konde. Unajua, sikia nikwambie, kwa Zakaria kuendelea kutumika hata akiwa na hiyo shida, alikuwa anamaanisha, Bwana, hata usiponitembelea nitaendelea kukutumikia. Bwana, unitembelee usinitembelee, najua majibu yangu yanatoka kwako. Sikia watu ni wa Mungu, niwaambie majibu yenu yako na Mungu, na hata kama amekuja ama hajakuja, endelea kutumika. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia mfalme, hata kama Mungu wetu atakosa kuja kutuokoa, bado tutasimamia jina lake. Mwambie mwenzako, endelea kusimamia jina la Bwana. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. We continue next time. Holy Jesus, alera bakato yandara babosha. Lagadabalete reboshata. I know you are here. Say yandera boshata lagedeba. I know you are here. Here in your power. I know you are here. Here in your precious Holy Spirit. I know you are here. Here in your glory. I know you are here. Precious Holy Spirit. I know you are here.
I know you are here, here in your power.
Here in your power. I know you are here. Precious Holy Spirit.
Precious Holy Spirit, I know you are here, here in your glory.
I know you are here. Here, here in your glory. I know you here.
I know you are
Precious, precious Holy.
precious Holy Spirit.
I know
I know you are here, here in your power.
you are here, here in I know
I know you are here.
precious, precious Holy.
Precious Holy Spirit, I know you are here, here in your glory.
I know you are here, here in your I know you are here, precious.
I know you are here, precious Holy Spirit.
Lift up your two hands before the Lord. Tell him, Father, I know you are here. I just need your manifestation. Yakaparodoshata. Pray. Tell God, I know you are here. I need your divine manifestation. I need visitation. Baba, ninajua uko na mimi. Najua hujaniacha. Jidhihirishe kwenye maisha yangu. E Bwana, nimekungoja. E Bwana, nimekutumainia. E Bwana, nimekutumikia. Ninahitaji unitembelee. Ninahitaji uniinue. Ninahitaji unibariki. Onekana kwenye maisha yangu. Onekana kwenye ndoa yangu. Onekana kwenye biashara yangu. Leka pareroziata. Rakaterebokotuya. Rakatesianderebosa. Rakaterageda. Rakaterokotototo. Rakateketeketeketa. My Father, visit me this year. Visit me this month.
Mwezi wa pili Bwana nitembelee. Mwezi wa pili Bwana tembelea watu wako. Mwezi wa pili Bwana tembelea wamama, tembelea wazee, tembelea vijana, tembelea biashara, tembelea jamii, tembea, ponya watu wako. Rakabayata, rakaterareraro, rokotoya derabeka, rokia teraba, tarokoskia deba, reketeria bosha, rakaposki enda, natekatoraba. Jesus, visit us. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, ninatangaza hakuna mapito, hakuna majaribu yatakayonizuia niendelee kumtumikia Bwana. E Bwana, nisaidie, nipe nguvu ya kukutumikia wakati wote kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, hata wakati wa mapito nisaidie kukuimbia, nisaidie kukusifu kwa jina la Yesu. Inua mikono nikuombee katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, natangaza neema ya kipekee juu ya maisha ya watoto wako. Wamekuja kwenye lisaa hili la kinabii la ushirika wa jioni ya leo. Mtumishi wako natangaza kama vile wamejiwakilisha mbele zako Bwana, hawakuja mbele zangu. Zakaria alikuwa mbele zako, wakatuma malaika. Watoto wako hawa wanapotoka uweponi mwako, watumanie majibu ya mahitaji yao, watumanie majibu ya mahitaji yao. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Pe Bwana makofi mazuri. God bless you viewers, wherever you are watching. Shalom, shalom. May the Lord pay you a visit in Jesus' name. Appreciate the name.